Karibu sana mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Kurasa Darasa ambacho kinakujia kukupa maarifa mbalimbali lakini hamasa ya usomaji kwa ujumla. Leo hii niko na kitabu cha Wakagulu, historia, mila na desturi zao, miongoni mwa makabila ambayo yanaishi katika jangwa la Sahara yanatokana na Wabantu, lakini Wakagulu ni moja kati ya Wabantu hao ama makabila hayo yanayotokana na Wabantu. Na nitakuwa na mchambuzi ndani ya Kurasa Darasa ambaye yeye atatuchambulia kitabu hiki kilichoandikwa na Dickson Saileni ambacho kimeandikwa mwaka 2024. Yeye atatufafanulia mengi ambayo yametafitiwa katika kitabu hiki kutokana na watu lakini wenye uzoefu mbalimbali kwa ajili ya wewe kufahamu mengi yaliyoelezwa kuhusiana na kabila hili. Jina langu ni Maureen Minanago, salia nasi hadi mwisho ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Niko na mchambuzi lakini yeye ni mwandishi wa kitabu hiki. Aliwahi kuwa meneja uzalishaji na naibu mkurugenzi mkuu wa televisheni ya taifa TVT wakati huo, lakini ilianza kama taasisi ya utangazaji Tanzania TUT na sasa ni TBC ambayo ni shirika la utangazaji Tanzania. Karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante sana.
Kiongozi, wewe ni Mkagulu, umeandika kitabu hiki.
Mimi Mkaguru ndio.
Hongera sana kwa uandishi. Lakini mtazamaji, kwa faida yako, sio kitabu hiki tu, ana vitabu vingine ambavyo vyenyewe bado havijachapishwa ama tuseme kutolewa kabisa kabisa. Kuna hiki kinaitwa Hadithi kutoka Kabila la Wakagulu, chenyewe ni cha mwaka 2024, lakini itakapotoka chapa halisi itajulikana ni kwa mwaka gani. Lakini kuna hii Hadithi ama Simo kutoka Kabila la Wakagulu. Vitabu hivi vyote vinaelezea kabila hili la Wakagulu na wewe ni Mkagulu. Mapenzi yako ya uandishi wa vitabu hivi, kueneza historia hii ama kutoa maarifa haya, pengine litokatokana na nini, lini na kwa sababu gani?
Mimi nilistaafu kazi zaidi ya miaka 20 iliyopita.
Naam.
Sasa baada ya kustaafu kazi nilijishughulisha na mambo mengine haya haya ya utayarishaji wa vipindi vya televisheni na hivi. Lakini nguvu zilipoanza kuwa zinazidi kunishia, nikaona kwa nini nikae nyumbani tu?
Kuisha.
Typewriter nani kompyuta yangu nayo na uwezo wa kuandika na uwezo. Kwa hiyo nikaanza kufikiria jinsi ya kuandika vitabu, hasa hichi kitabu cha kwanza juu ya kabila letu la Wakaguru.
Naam.
Lakini nilichokifanya wakati ule niliona kwamba nisiende tu kwenda kuwauliza wazee wakanieleza hadithi za Wakaguru na nini. Unajua mimi na miaka zaidi sasa hivi natimiza mwaka wa 81 huu.
Ah, hongera sana.
Kwa hiyo nikiwa nyumbani na mimi nahesabika kama ni mzee. Kwa hiyo zile hadithi au nilizokuwa naelezwa na wenzangu ilibidi lazima nizitafutie uthibitisho. Kwa hiyo nilifanya utafiti mkubwa. Imenichukua zaidi ya miaka 7 kukiandika kitabu hiki. Kwa maana ya kutafuta yale niliyokuwa naelezwa, mengine ambayo hayapo, na nilipata bahati ya kuzungumza na watu mbalimbali, na kwa kutumia sasa hivi ku Google na nini, niliweza kutafuta maabara na maktaba za Ulaya ambazo zilikuwa zinahifadhi mambo ya Wakaguru.
Naam.
Kwa hiyo hiki kitabu unachokiona ni mjumuisho wa vitu vingi sana ambavyo nimefanyia utafiti na hakika nilichokiandika ni cha ukweli na ni cha uhakika kwa kabila letu la Wakaguru.
Umezungumzia maktaba za Ulaya kuwepo na nakala tofauti za makabila na umepata tafiti zako huko. Unadhani labda kuna umuhimu gani sasa maktaba zetu kujaza zaidi simulizi mbalimbali na maarifa haya kutokana na makabila yetu?
Kwanza uandishi wa vitabu sio kitu rahisi, sawa, kwa sababu inataka muda na inataka pesa ya kuchapisha.
Naam.
Kwa mfano hii nimepata shida sana kukichapisha hiki kitabu.
Naam.
Labda Wizara ya Utamaduni na Sanaa wangetafuta muda na watu wa kuweza kuandika, kwa sababu makabila tuliokuwa nayo Tanzania ni zaidi ya 120.
Naam.
Ukienda kwenye maktaba huwezi kukuta vitabu zaidi ya 50 60 vilivyoandikwa kwa kina juu ya makabila mbalimbali. Na haya makabila baada ya miaka 10, 20, 30 watu wanaoleana yatakuwa hayapo. Sasa je, tutapoteza hazina ya makabila yetu?
Kabisa.
Kwa hiyo kama unavyosema ni vizuri kabisa Jitihada zifanywe za serikali kuhakikisha kwamba makabila yanaandikiwa vitabu
Sawa sawa. Na ni kumbukumbu hizi zinatunzwa kupitia vitabu.
kabisa.
Sawa. Katika ukurasa wa pili hapa umezungumzia masuala ya lugha. Lugha inatumika kama mawasiliano, lakini pia katika njia ya kuelewana baina ya mtu ama jamii moja na nyingine. Wakagulu pia wana lugha yao, na lugha hii inaonekana kuingiliana na lugha za makabila mengine tofauti. Tukiona kuna Wadoe, Wazaramo, Wasambaa, Wanguu, Wazigua, Wakerewe, Wabondei, Waluguru. Na orodha hii ni ndefu kidogo, lakini ni nini kilipelekea ukaribu huu wa makabila haya kusikilizana, lakini kuwa na mfanano katika makabila?
Unajua huko tulikotoka, yani mababu zetu, tuchukue miaka 200, 300, 400 nyuma, eh?
Naam.
Haya makabila yote yalikuwa, kulikuwa na kitu cha tuseme ni kama movement ya makabila yakihama kutoka eneo moja kwenda lingine, na humo katikati walikuwa wanakutana, na katika kukutana kule, yani ndiko kulikofanya sasa makabila mengine na ule mgawanyiko wa makabila.
Naam.
Ndio maana unakuta kwamba kabila moja limekwenda mahali fulani, lakini bado mila na desturi ni bado ya kabila hili ambalo lilikuja kuishi katika sehemu hii ya huku.
Sawa sawa.
Nikupe mfano, niliwahi kuzungumza na Chifu Kingaru Mwanabanzi wa Morogoro. Alikuwa anasimulia sasa kwamba wao Waluguru huko walikotoka walipita nchi ya Nguu, na baada ya kupita nchi ya Nguu, kwa sababu walikuwa wanakwenda wanapumzika pale mahali walipopumzikia kwa muda mrefu, pale ndio mahali patakatifu kwao. Kwa hiyo wakitaka kufanya matambiko ya maana kwa kabila la Waluguru ni lazima waende Unguu.
Lazima waende pale.
Sasa fikiria Wakaguru na sisi tunapakana na Wanguu, kwa hiyo na sisi tuna huko tulikotoka, na sisi na Wanguu kabila nani, lugha zetu ni zinafanana.
Zinaingiliana.
Kwa hiyo huo mwingiliano ndio ulikuwepo tangu zamani. Kwa hiyo ndio maana Mkaguru leo hana haja kujifunza Kizaramo,
Na mwingiliano huu uko vipi? Uko kwenye kuzungumza peke yake, lugha peke yake, ama kuna vitu vingine chembe chembe zinafanana?
na mwingiliano huu uko hata katika kwa mfano haya makabila yote uliyoyataja tunafuata ukoo upande wa mama. Unaona eh? Yaani sisi tunaamini kwamba mama ndio nguzo ya ukoo, ambapo makabila mengine Wachaga nani wao wanaamini upande wa baba. Unaona? Sasa kwa hiyo hilo ni moja. Kwa hiyo nguzo kubwa ambayo imo katika haya makabila ni pamoja na kufuata upande wa mama.
Tuzungumzie masuala ya nchi. Nimewahi kusikia kuna nchi ya Wachaga, lakini pia hapa kuna nchi ya Ukaguru. Na mwingiliano wa watu hivyo hamahama kujitafutia pengine mpaka wakaenda kutulia sehemu moja. Unadhani nini pengine kinasababisha sehemu fulani kuitwa nchi? Kunakuwa na nini hapo?
Labda nikupe historia ya kabila letu ndio utaelewa vizuri kwamba walipotoka huko walikotoka kaskazini magharibi ya Tanganyika tuseme sasa hivi Tanzania, walikuja, lakini sehemu wanayoizungumzia vizuri sana ni Kondoa Irangi.
Naam. Naam. Okay.
Na wanapoizungumzia Kondoa Irangi, kwa sababu wakati wa misiba, wanapomaliza msiba, hasa watu wa kiongozi wa ukoo, kuna maneno waliokuwa wanazungumza wazee ambayo mpaka leo yapo, kwamba sisi tulipita Irangi tukaenda zetu Uloli. Uloli ni nchi ya Wahehe. Tukaja mpaka tukaipanda milima ya Mnyera, tukapanda mpaka Ukaguru. Unaona? Kwa hiyo inachotuonyesha ni kwamba walianzia Kondoa Irangi, na walipokuwa wanaitaka kupanda milima ya Ukaguru, sasa walianza kukorofishana kidogo. Sasa katika kukorofishana kule ndiko kukazaa koo. Sasa nikupe mfano tu mmoja, hizi koo zilivyopata majina yake.
Naam.
Mama wawili wana watoto wao, wakati wanakuja wakafika mahali wakakuta mto. Sasa na walikuwa na kiu, wakaamua wanywe maji, lakini walikuwa ukoo, mama mmoja katika ukoo wao walikuwa wanatembea na kibuyu. Sasa walipofika pale mtoni, Wale wenye kibuyu wakaenda kuchota maji, wakatumia kile kibuyu wakanywea maji.
Mhm.
Sasa wenzao nao wakawaomba, tupeni na sisi kibuyu tuchotee maji tunywe, wakawanyima.
Mhm.
Kwa hiyo wale walionyimwa ikabidi wafanyeje? Wapige magoti wanywe maji kwa kutumia mdomo. Sasa wale waliokuwa na kibuyu wakawatania wale, wanaambia, unaona ninyi wedongo, yani watu mnoinama.
Mnainamia udongo.
Na wale wengine nao wakaambiwa, na nyinyi mnaitwa Webela, yani watu mnaebeba vibuyu.
Mm. Ah.
Sasa Webela wakapanda milima ya Ukaguru, wakaenda wakafika mpaka nchi sasa tunaita hivi sasa kuna kijiji kinaitwa nani, Magubike. Kwa hiyo mpaka kesho kutwa ukienda Magubike utakuwa wenyewe utakuta ndio nchi yao ya Webela. Na wale wengine walikwenda wakakwama Njungwa huko, yani kwenye milima. Kwa hiyo wao walikuwa hawaiti Ukaguru kama nchi, walikuwa wanaita mimi nchi yangu ambayo nilipofikia ndio hapo ndio kwangu.
Mm. Mm. Kwa hiyo mgawanyiko pia ulikuwa unatokana na kutoelewana kwa namna fulani.
Wenyewe ni kutoelewana ndio kulikofanya hizi zikatokea koo mbalimbali katika Ukaguru.
Mhm. Tuzungumzie fasihi simulizi. Kuna nyimbo mbalimbali, kuna ushairi, lakini kuna maigizo na hadithi. Kwenye upande wa hadithi, hadithi mlikuwa mnazitumia zaidi kwenye kutoa elimu, na mara nyingi unakuta hasa kama ni watoto wanapata simulizi wakati wa jioni, kwenye mbalamwezi au kwenye kuota moto na kadhalika. Tunaona kuna mfano wa hadithi, umeongelea hadithi ya kunguru na panya, unaita Digule na Dihowe.
Nadihoye.
Ni simulizi fupi lakini yenye kueleweka na kuna mifano kule ya kufikirika kama unaambiwa kunguru alimpa rafiki yake panya, alimchinjia kuku na baadaye alimpatia pombe, vya kufikirika. Lakini mwisho wa siku yale maarifa tunayoyapata pale, ile ujumbe ndio muhimu zaidi. Nini umuhimu wa simulizi hizi kwa watoto? Lakini ukiangalia sasa hivi dunia imebadilika na vijiji ni vichache, watu wengi tuko mjini. Sasa kwa mwelekeo huo, labda nini kifanyike ili hawa watoto pamoja na mabadiliko haya ambayo yapo sasa hivi kwenye jamii yetu, bado naamini kuna kitu inabidi kifanyike ili elimu iweze kuendelea kuwepo, mila na desturi ziendelee kufundishwa japo kwa uchache. Nini labda kifanyike?
Taifa la Kitanzania au Watanzania sisi tumejengeka kutokana na mila za makabila zaidi ya 100 na kitu.
Naam. Mhm.
Unajua hivyo?
Mhm.
Na je, tutachukua mila ya kabila gani ndio iwe kielelezo cha mila ya kabila la Tanzania? Haiwezekani kwa sasa. Lakini hata hivyo, kila kabila kuna kitu kizuri. Kuna kitu kizuri katika kila kabila, kuna kitu kizuri ambacho kilikuwa kinawasaidia kuwaweka vijana kuwa kitu kimoja na kuwa wakakamavu na wawe na tabia na wasikivu kwa wazee wao. Sasa njia zile zilizotumika ni njia tofauti. Kwa mfano, Mkaguru alipokuwa anapelekwa jandoni, kuna njia iliyokuwa inatumika ya kumfundisha tabia na mambo yote yanayohusu nyumba, mapenzi na nini, lakini ilikuwa inazungumziwa katika lugha ambayo sio hii tunayoifundisha leo. Wao walikuwa wanakaa yani kitu unataka kumweleza mtu lakini unamwimbia nyimbo, alafu ni kama mafumbo. Baadaye sasa unakuja kulifumbua lile fumbo. Kwa mfano, mti wa mpera hata kama utapinda, lakini kuna siku utafanyaje? Utanyooka.
Tanyooka.
Kwa maana gani? Kwa mama akiwa mjamzito mwili wake suna, lakini atakapojifungua mwili wake unarudi.
Atarudi.
Sasa hiyo ndio lugha alikuwa anaitumia ya mafunzo kule jandoni. Sasa hivi mna vipindi hivi, si mna vipindi katika TV na nini? Sasa tungefanya research kubwa ya kuangalia ni njia gani ya kuweza kuwasaidia vijana wetu, labda ingesaidia.
Sawa. Na tukizungumzia majalada, naona kuna picha ambazo ni za kitofauti. Umetoka kuzungumzia hapa masuala ya moja ya sehemu ya mila na hizi hadithi ambazo zimeelezewa humu ndani ni za Zinatokana na mizimu na kadhalika. Mtazamaji, unaweza ukaona picha zote haziko kikawaida, kuna matambiko na vitu kama hivyo. Unataka pia kueleza kwamba Wakaguru ni moja ya kabila ama mjumuiko wa koo ambazo zinafanya matambiko kwa wingi zaidi.
Mkaguru alikuwa na dini yake ya asili. Na dini yake ya asili ilikuwa inamtambua Mwenyezi Mungu, uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lakini wao walikuwa wanamzungumzia Mwenyezi Mungu kwamba aliumba vyote vilivyopo duniani, lakini alikuwa amejiweka pembeni kidogo na kile alichokiumba. Na yeye vile vile Mkaguru ile dunia alikuwa anaishi, alikuwa anafikiria, je, babu yake, babu yake yule, babu yake yule, na huko walikotoka, je, hawa kweli wako wapi? Sasa nasema haya ndio mambo ya imani. Nasema imani yao ikawa inasema kwamba wale baada ya kufa mwili ndio unayekufa, lakini roho wao tu roho wanaita chidoga.
Chidoga.
Chidoga. Sasa ile roho ndio inakwenda kukaa dunia nyingine, sio dunia hii. Kule wanakuwa wanabadilika na kuwa kama mizimu. Na yeye akifa anakwenda kwa babu zake. Na yeye vile vile alikuwa anaamini kwamba uhai wa mwanadamu hapa ulikuwa unatoka katika dunia ya mizimu. Unaona eh? Na kwamba mtu akifa hapa kule wanasherehekea kwamba roho inarudi kule ilikotoka. Eh?
Kwamba hapa amekuja tu kupita.
Kama hapa kaja kupita, ndio. Unaona? Wao waliamini Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kutoa adhabu kwa mambo ambayo mabaya aliyofanya mwenye nani.
Sawa sawa.
Na vile vile wazee kule mizimu ilikuwa nayo inaweza kutoa adhabu kwa huyu aliyepo duniani kama anafanya mambo mabaya. Mmezaa mtoto, mmempa jina. Wale babu zake wanataka mngewapa jina la babu yake, nyinyi mmempa jina lingine. Kitoto kitakuwa kinalia kila siku. Unasikia? Kwa hiyo lazima uende kwa mganga akupigie ramli akwambia, unajua hili jambo limetokea kwa sababu babu ndio alitaka jina lake, nyinyi mmempa jina lingine huyu mtoto.
Mmeharibu.
Jina lilipobadilishwa haraka sana yule mtoto kule alinyamaza kulia.
Ananyamaza.
Unaona? Kwa hiyo Mkaguru sasa huwezi kumtenganisha yeye na mizimu yake na huyu mganga ambaye alikuwa anatoa maelekezo kwamba ni mzimu gani unaotakiwa kwenda kuomba msamaha. Kwa hiyo hizi picha hizi na hii unachokiona hapa ni kujaribu kuieleza hiyo kisanaa kwamba kuna mizimu. Unaona eh? Kuna hii dunia. Sasa hawa ni watoto, si unaona wamevaa uniform.
Sawa sawa.
Tunataka kuwaeleza kwamba mahusiano yaliyokuwepo kati ya binadamu aliyekuwa hapa na mizimu pamoja na Mwenyezi Mungu. Ndio sababu ya kuweka hivi.
Aha. Mtazamaji wa TBC1, tunaelekea ukingoni wa kipindi hiki na ni Kurasa Darasa, kipindi hewani. Niko na mwandishi wa kitabu hiki Dickson Salien, kitabu kinaitwa Wakaguru. Tunazungumzia historia, mila na desturi za kwao. Kwa kumalizia tu, labda tuangalie hii sanaa ya mazishi iko vipi? Ni kina nani wanaruhusiwa kuhudhuria? Kwa sababu naona umeelezea kuna watoto hawaruhusiwi kufika msibani, lakini pia kuna namna sahihi ya kuweka maiti na kuna hii ishu ya kuwepo kwa hawa watani. Watani wanakuwa kwa watu ambao wengine hawaelewi ama hawapendelei utani, inaleta kero. Nini faida pengine za utani? Lakini tuzungumzie sanaa nzima ya mazishi.
Kila kabila lina mtani wake, makabila mengi. Na kwa mfano, labda nitoe mfano tu kwa kabila langu mimi la Wakaguru.
Naam.
Watani walikuwa wanatokana na watu ambao ukoo unawezekana ulipigana vita na ukoo mwingine. Baada ya kusuluhishwa wakabakia watani. Au labda walikuwa wamekopa, akaja ukoo mmoja ukasaidia ukalipa deni. Sasa wale waliolipa deni na hawa waliokopa wanakuwa ni watani.
Wanakuwa watani.
Unaona eh? Na watani wa Wakaguru ni Wahehe na Wanyamwezi. Wahehe ni kwa sababu walikuwa wanapigana vita. Unajua Wahehe na Wakaguru ni karibu, tutapakana.
Sawa sawa.
Wanyamwezi kwa sababu ya ile msururu wa biashara ya utumwa.
Unaona? Lakini hayo ni makabila, nasema katika koo sasa. Kwa hiyo katika koo watani ndio walikuwa wanafanya kila kitu. Kwa mfano wewe labda mzee mkali sana, hata watoto kila kitu wanataka kumwambia baba yao kwamba jamaa mzee tunataka hili, inashindikana. Na mzee labda ni mkorofi hata kwa wenzake. Sasa utampaje ile taarifa ambayo unataka kumweleza sasa? Lakini mtani alikuwa anaweza, kwa sababu mila inamruhusu mtani azungumze na mtani mwenzake, huwezi kumkatalia. Na mtani alikuwa anaweza hata kuzungumza kwa kejeli, akakutukana. Lakini
Na mtani hata kama sio rafiki yako, alimradi ni kabila hili na kabila hili, wanaweza kuzungumza.
kwa mfano Wanyamwezi hawa na Wahehe ni watani wetu. Sasa katika maandalizi ya mazishi mtani alikuwa ndio anachukua nafasi kubwa. Mtani ndio alikuwa na maiti ilipowekwa, kabla ya kwenda kuzika, mtani ndio alikuwa anakaa anaiangalia maiti. Unajua zamani walikuwa wanaogopa anaweza kuja mtu akachukua kiungo kama sasa hivi wanavyokata mikono ya watu na nini. Unaona? Kwa hiyo kazi ile alikuwa anafanya mtani. Haya, inapokuja kwenye mambo ya vyakula, yani hata kwenda kuzika, watani walikuwa wana nafasi kubwa sana. Na mtani anaweza kuingia kwenye kaburi akasema hamwezi kuzika hapa. Mtamtafutia mbuzi, mtampa, atatoka na shughuli zote za kuzika, za kufukia za kuzika maiti kule chini atafanya mtani. Na hata kwenye kugawa vyakula, nyinyi simefiwa, kwa nini tena mfanye shughuli? Kwa hiyo alikuwa anafanya watani. Kwa hiyo watani ni watu wa muhimu sana katika nasema kwa kabila letu. Sasa katika ile process nzima ya mazishi utakuta mtani alikuwa lazima anahusishwa, na kama usipomwambia mtani atakayekuja kufanya shughuli hizo ndani. Kwa hiyo ni mtani ndio alikuwa anafanya karibu shughuli zote.
Na vipi kuhusiana mitazamo ya Waingereza? Walitambua sana uongozi wa kijadi, lakini kuna namna sheria zao ziliweza kuruhusu baadhi ya vitu kuendelea, mfano kama ishu ya uchawi, lakini vingine walivikatalia kama kuua zeruzeru. Labda unadhani kuna nini kwa uwepo wao na sheria zao wakati wa uongozi wao kwenye makabila, lakini zaidi kabila hili la Wakaguru, wamekuwa na mchango hasi zaidi ama chanya zaidi katika kubadilisha na kutumia hizi sheria ambazo wamezitengeneza?
Unajua Wakaguru kwanza kuliingia msururu ya watumwa na meno ya tembo. Kwa hiyo ndio maana vijiji vyetu vilikuwa vinafahamika mapema sana. Kwa hiyo hata hawa wavumbuzi mashuhuri wakina David Livingstone walipita katika kijiji chetu cha Mamboya kwenda huko Mpwapwa wapi mpaka Tabora, unasikia?
Sawa sawa.
Sasa walipoingia Wajerumani wakaleta mfumo wao wa utawala. Unajua wao walianza kuweka maakida na nini. Kwa hiyo mfumo wa utawala uliokuwepo waliona hauna maana. Walipokuja Waingereza wao kidogo waliheshimu mila na desturi za makabila. Na ndio maana waliweza kutawala nchi kama India, mamia maelfu ya maelfu mamia ya watu. Waingereza kwa ngapi? Kwa hiyo walipokuja hapa waliruhusu hizi tawala za jadi ziwepo.
Sawa sawa.
Na kule kwetu tawala za koo. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa na koo zaidi ya 100 na kitu, Waingereza akasema hapana, sisi tutatambua koo 53, hivi vikoo vingine tuta. Kwa hiyo wao kwa kufanya hivyo walivunja mila na desturi za kabila letu. Unaona? Na kuna mambo fulani fulani ambayo Wakaguru walikuwa wanayaamini. Kwamba haya ndio, kwa mfano mambo ya jando, na haya mambo ya mizimu na nini, waliruhusu dini. Kuliingia wamishonari mle. Wamishonari of course walikuja kabla ya utawala wa Wajerumani wala Waingereza. Lakini wao sehemu kubwa waliwaachia wamishonari. Wao walikuwa na wamishonari walikuwa wanaendesha dini, wanaendesha mashule na nini. Na wamishonari nao unajua tena kuna mambo fulani fulani walikuwa hawayataki.
Sawa sawa.
Kwa mfano mwanaume kuoa wanawake wengi, Ukristo haukubali. Sasa Mkaguru naye Sheria zake au mila yake inamruhusu mwanaume kuoa wanawake wengi. Haya, Waingereza wanasema kichwa cha nyumba cha familia nani? Mwanaume. Mkaguru anasema
Mwanamke. Kwa namna fulani wameharibu vitu vingi.
ndio. Kwa hiyo walikoroga vitu vingi. Yaani mpaka wanaondoka kuna vitu vingine ilibidi serikali sasa ilipokuja ndio ianze kusahihisha.
Sawa sawa. Sawa, kiongozi, labda kwa kumalizia, naomba neno lako moja kwa ajili ya mtazamaji ili aweze kujifunza chochote kutokana na kabila hili, lakini hamasa kwa ajili ya kusoma na hasa vitabu vinavyoongelea mila, desturi za makabila mbalimbali.
Kwanza anachoweza kusema, na nadhani hili ni ombi, kwamba Wizara ya Utamaduni ingejitahidi sana, kwa sababu kwenye sera, sehemu ya sera ya Wizara ya Utamaduni inasema kwamba wahamasishe watu waandike vitabu.
Naam.
Mimi kitu ambacho nafikiri ni kwamba kweli lazima tufanye jitihada za kuhakikisha kwamba angalau kuna kitu kimeandikwa juu ya makabila yetu.
Nikushukuru sana kwa muda wako na kwa elimu ambayo umeitoa kwa mtazamaji.
Asante sana.
Nikushukuru pia mtazamaji wa kipindi hiki cha Kurasa Darasa kwa kuwepo nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Tulikuwa tunachambua kitabu hiki kinaitwa Wakagulu, ni mila, desturi, historia yake pia, na kitabu kimeandikwa na mchambuzi wangu wa siku hii ya leo Dickson Saileni. Chapa hii ni ya mwaka huu wa 2024. Lakini tu nikuache na ukurasa wa 4 mwanzoni kabisa kabla ya utangulizi. Katika tafsiri ambazo sio rasmi lakini zina busara, nikuache na busara mojawapo. Nasema usimkatishe tamaa mtu yeyote anayeelekea kupata maendeleo hata kama ni kwa spidi ndogo kiasi gani. Lakini ya mwisho ni wafu peke yao ndio walioona mwisho wa vita. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Kwa niaba ya timu nzima niseme shukran na amani iwe nawe.